Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuitazama Dar Town TV. Hii hapa ni 2025, msimu mpya ambao tunaweza kukwambia kwamba kaa kijanja sana na Dar Town TV, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So kwa hii mwaka mpya wa 2025, make sure una subscribe ili kuendelea kukaa karibu sana na habari za kimichezo na burudani. All the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli, naitwa Big Boy Joe. Karibu sana kwenye kidimba ndani ya Dar Town TV. Na klabu ya Dar es Salaam Young Africans inadaiwa kwamba wapo kwenye hatua za mwishoni kabisa kumsajili winga kutoka AS Vita anayefahamika kwa jina la Jonathan Ikangalo Kapela kutoka AS Vita ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Faridi Musa. Ladies and gentlemen, winga huyu ambaye ametokea FC Lupopo kabla ya kusajiliwa na AS Vita, inadaiwa kwamba alisajiliwa kama mbadala wa Elie Mpanzu, na kwa season hii Jonathan ameonyesha quality kubwa sana, kitu ambacho kimewafanya mabosi wa Dar es Salaam Young Africans kuvutiwa naye na kuhitaji huduma yake. Hii itakuwa somo la kwanza kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenda Kongo na kuleta mashine, kwani msimu wa 2021 Yanga walishazamilia kwenda Kongo na kufanya vitu vikubwa sana baada ya kumleta Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Yannick Bangala, Jesus Moloko na Fiston Kalala Mayele ambao walileta revolution kubwa sana ya Dar es Salaam Young Africans kurejesha heshima yao ambayo ilikuwa imepotea takribani misimu minne mfululizo. So far so good. Pia rais wa klabu ya Yanga anavutiwa na wachezaji wa Kikongo. Hii inakuja kutokana na wachezaji wengi wa Kikongo wanapenda sana kupambana wakiwa uwanjani, si watu wa kuridhika hata kidogo. Unaweza tu kuwafananisha na Wabrazili kwa Afrika hii, kwa sababu tu Wabrazili huwaga wanaamini mpira kwao ni kazi. So far so good. Unaweza kumtazama pia hata winga Maxi Mpia Nzengeli ambaye alisajiliwa kuchukua nafasi ya Jesus Moloko ambaye pia alifanya makubwa sana. Sasa ni zamu ya Jonathan Ikangalo, na kwa taarifa ambayo Dar Town TV ambaye imetufikia kwamba Jonathan tayari yuko Dar es Salaam kumalizana na Yanga, kwa sababu Yanga walishamalizana kila kitu kuhusiana na pesa ya uhamisho kutoka AS Vita to Dar es Salaam, na sasa hivi Jonathan ameshatua katika jiji la Dar es Salaam na muda wowote kuanzia sasa huenda akatambulishwa na klabu ya Yanga kama mchezaji wao mpya, au sio bana eh? Jonathan ambaye anacheza winga takribani zote, anaweza akapiga winga ya kushoto, pia anaweza akatokea winga ya kulia. Inadaiwa mabeki wa NBC Premier League wana kazi kubwa sana ya kufanya kumzuia hichi kibaba, kwani kinatiririka kama Maxi Mpia Nzengeli. Kwa msimu huu tu Yanga baada ya kumsajili pia Boka, wanamdondosha mkongomani mwingine, huenda ikawa vita sana. Kocha wa Yanga Cedric ambaye ni German Machine anapiga hesabu kali kwamba kule mbele ukimtoa Clement Musonda, pia kuwepo na klasiki zingine ambazo ziko kwenye benchi ambazo wanaweza wakakupa kitu chochote na kwa muda wowote. Jonathan Ikangalombo anatajwa kwamba kuwa ni mbadala wa Jesus Moloko. Kwa muda mrefu sana Dar es Salaam Young Africans wamemkosa kiungo ambaye anaweza kushambulia kutoka nyuma na kuelekea mbele. Ladies and gentlemen, tayari Rais Engineer Hersi yuko na Jonathan jijini Dar es Salaam, na kuanzia sasa huenda Jonathan akasajiliwa kama mchezaji mwingine wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu kwamba tangu tarehe 15 ya mwezi wa 12 NBC Premier League kwa kupitia bodi ya ligi walitangaza kabisa wazi kwamba dirisha la usajili la dogo limefunguliwa. So far so good. Dar es Salaam Africans wamejitupa kwa Jonathan Ikangalombo na tusubirie tu muda wowote huenda akatambulishwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Yanga. Kwa niaba ya shikaji zangu wote, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV. All the way up kutoka Mbezi Stendi ya Magufuli, na mimi naitwa Big Boy John.